Kwa kutoa ulichotoa, Mwenyezi Mungu atakulipa, atakuongezea. Vikao kadhaa ulisema huwezi kuvaa viatu vya Mheshimiwa Edward, lakini inaonekana sasa unakwenda kuvivaa na vinakutosha. Mheshimiwa Mbunge, karibu uzungumze na waumini hawa na wananchi. Karibu sana Mheshimiwa Mbunge.
Asalamu alaikum. Asante sana. Na mimi nimekuja kushiriki futari na nyie. Sina maneno mengi hata kidogo. Mheshimiwa Mzee Hussein, kama ulivyosema, Mzee Ndaro pale aliniambia anashtuka kuniona kwa sababu ni kweli alimkuwa anamkumbuka mzee. Na Mzee Faraji tumekaa tena hapa naye akawa anaendeleza habari hizo hizo, kinaelezea na kuonyesha picha ambayo amepiga na mzee. Lakini pia kila aliyesimama amemtaja mzee. Sijui, lakini imenifanya nitafakari sana. Imenifanya nitafakari kwa muda huu mchache tuliokaa hapa. Niseme sikuwa nimepanga kuongea maneno haya, lakini niseme kutoka moyoni kwamba kweli mzee alisimamia misingi ya umoja wa Monduli kutoka moyoni kweli kweli. Nasema kusimamia misingi ya umoja wa Monduli sio jambo dogo. Mtu anaweza akachukulia kwa juu juu sana. Monduli ina jiografia kubwa, lakini mchanganyiko wake wa watu ni mchanganyiko ukiutafakari, saa nyingine unaweza kusema ni mgumu sana kiutawala. Ni mgumu sana kiutawala. Maana yake kama ni makabila, basi tukianzia na bonde hili, nadhani ndio bonde, ni bonde special kwa nchi yetu nzima, kwamba tunajua makabila yote ya nchi hii yako kwenye hili bonde. Lakini unatoka kwenye bonde unakwenda kukutana na jamii ya kabila la Kimasai, jamii ambayo wako makini na bado wanasimamia mila zile zote za jadi za miaka yote. Kwa hiyo kwa pamoja kuweza kuwa na wilaya ya kiutawala na tukaweza kuishi kwa misingi ya amani na kuweza kusimamia maendeleo yetu kwa amani hii hii, ni lazima kwanza kuheshimu imani ya kila mmoja wetu. Ni lazima kwanza kuheshimu imani ya kila mmoja wetu, kwamba wote tunahubiri kuhusu Mungu. Wote tunahubiri kuhusu Mungu. Na wote imani zetu zinatufundisha kuwa watu wema kwenye jamii. Na wote imani zetu zinatufundisha kuhusu kupigania maendeleo ya jamii yako. Kwa hiyo nami basi nimelelewa hivyo, niseme kutoka nyumbani, nimebatizwa na kubarikiwa kama mtoto wa Kikristo, lakini nimekuwa tangu primary marafiki zangu wakubwa sana na hata ambao nimefanya shughuli zangu nyingi nao kwenye maisha yangu ni watu wa imani tofauti na ni watu wa dini ya Kiislamu, na nimeishi nao kama ndugu zangu miaka yangu yote. Kuja kwamba naendelea kuheshimu imani, lakini nimekuja pia kuendelea kusisitiza kwamba wote tunavyoheshimiana ndivyo ambavyo tutajenga Monduli yetu.
Mzee Huseni ameongea vizuri kwa kirefu na ameongelea miradi mmoja mmoja. Mimi sitarudia. Kweli tuseme ukweli, Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, nimesema ni mama mwenye upendo, ni kama kiongozi mwanamama, ana upendo na wananchi wake. Lakini narudia kusema kwa Monduli, mama yule amekuwa ni mama wa upendeleo sana kwa miradi ambayo ametuletea. Kwa hiyo tunavyomaliza Ramadhani hii, naomba kila saa tuendelee kumkumbuka kwenye dua zetu, kwa sababu ni kweli mambo ambayo ametufanyia sisi Monduli ni mambo ambayo hayajawahi kutokea kwa miaka mingi sana. Kwa hiyo tunamshukuru kipekee sana Mama Samia Suluhu Hassan. Mheshimiwa Imam, nakumbuka jambo lako ulilonipa, umenikabidhi, najua umepokea matofali, lakini ukasema unahitaji simenti. Na umesema wazee kushoto kwangu na kulia ninawamudu. Sasa wengine walianza kujipimia kabla mimi sijawabana. Kwa hiyo Mzee Faraji alinikabidhi hapa shilingi 100,000, taomba nikabidhi ya simenti, lakini hapa Mzee Hussein bado sijambana. Sasa mimi naomba mimi nitafute sasa hivi nitakukabidhi shilingi 500,000, afu watanirudishia hao wawili. Asante. Basi baada ya kusema hayo jamani, niwashukuruni sana. Nimefurahi kushiriki iftari pamoja, na nimshukuru sana Mheshimiwa mama yetu Amina Seif kwa chakula kitamu sana. Mimi leo nimeenjoy mihogo ilikuwa mizuri sana. Na kushukuru sana mama kwa chakula kizuri sana. Asanteni, mbarikiwe sana. Shukrani.